Na mimi
Msizungumze masuala yenu ya binafsi. Nataka masuala ya jumla. Ya binafsi wapo mawaziri wanaohusika na kazi.
asante. Asante baba. Kwanza pole sana kwa kufiwa na kakaako.
Asante na wewe pole mama.
Mimi ninayo kero moja. Nimefiwa na mwanangu Esteria Mpagamye ambaye alikuwa ni askari wako. Alipata ajali kule huku Rufiji huku. Sasa alivyokufa mwanangu ndo nilikuwa namtegemea. Alijenga nyumba hapa Mkuranga. Alivyojenga nyumba yake Mkuranga kuanzia 2004, wakaoana na mwanamume wake 2009. Leo natolewa nje. Tumefikisha kesi mahakamani. Mahakamani juzi tarehe 3 mwezi wa 7. Hakimu amehukumu kwamba mmiliki wa mali ni mwanaume peke yake pamoja na mtoto wake, ameacha mtoto mmoja. Sasa ndugu rais, yule mwanaume alimbaka mtoto wake. Tumezunguka na kesi. CD huyu hapa nani? Mkuu wa wilaya najua ndiye aliyechukua yule mtoto. Nikienda kwa huyu baba nionyeshe mtoto wangu, mjukuu wangu yuko wapi, ananiambia siku bado. Nikienda tena nikituma ananiambia siku bado. Sijui mtoto yuko wapi mpaka leo. Na huyo mwanaume ni askari anafanya kazi Mkuranga. Wamemlinda. Kesi ya mtoto imeenda mpaka Rufiji, imerudi imekaa Mkuranga, sijui kinachoendelea. Ndugu rais, naomba unisaidie. Kwa hiyo nyumba nanitoa ni ya mwanangu mwenyewe, hali niliyemzaa. Nilikuwa nauza mchicha, namsomesha mwanangu, nikifungua hapa picha zangu zote zipo. Ndugu rais, naomba unisaidie, angalia picha zangu nilizofanya mwanangu.
Mwache. Hebu ionyeshe hiyo picha.
Hizi picha za mwanangu hizi hapa. Hii hapa nilikuwa nauza mchicha Kariakoo. Nilikuwa nauza mchicha Kariakoo, hizi hapa picha.
Haya mama.
Hii hapa picha anaitwa George James ya Mungu.
Huyo askari anaitwa nani?
Mwanangu Esteri amekufa. Mnamuona hivi? Labi labi zote mlizotoa serikalini sikupata hata 100. Je, leo nafukuzwa ndani. Juzi tu tarehe mimi ndo naye nifukuzwa ndani.
Aliyefukuzwa ni nani ndani?
Naambiwa nisikae hapo. Yeye ni mume wa ndoa.
Sasa si wamekusaidia mama na yeye angekubaka.
Na aliwahi kunifungulia, aliwahi kubomoa, aliwahi kubomoa kitasa tukiwa ndani. Tulikuwa ndani na watoto, akatubomolea kitasa. Tukampigia Esteri, alikuwa bado yupo wapi? Alikuwa yuko Rufiji. Alikuwa naomba nisaidie.
Haya mama, nimelisikia ile nani? Hebu chukueni namba za huyo mama. Particulars zote. Hapa Mkuranga mambo mazito. Mkuranga oye! Wewe ulimjengea nyumba mme wako, mke wako, mtoto wako wa kike. Mtoto wako wa kike akampenda yule jamaa askari, akamkaribisha. Uwezo ukajua waliokuwa wanazungumza usiku na mchana. Bahati mbaya yule mama amefariki, si ndio? Unataka sasa nyumba yako irudishwe. Nitakachofanya nimekisikia. RPC yuko wapi? Amepata ajali. OCD? Njoo hapa OCD, sogea hapa. OCD wa eneo hili nani? Ni wewe huyu. Wewe Ngasa. Unaifahamu hiyo issue ya mama? Hebu sogea hapo, mpe mic. Tunayamaliza hapa hapa, si ndio jamani? Haya. Mnataka nikae hapa hapa? Haya baba, Ngasa.
Mheshimiwa Rais, kesi ya huyu mama naifahamu, na kuifahamu kwake ni kwamba mtoto huyu mama pamoja na askari ambaye yuko chini yangu walikuwa ni wanandoa na wakajenga nyumba pamoja, wakawa wanakaa pamoja. Yakaanza matatizo ya kifamilia yaliyopelekea huyo mama, mke wake ambaye ni mtoto wa huyu mama, kufariki. Baadaye ukaanza mgogoro sasa wa familia zote mbili ili kudai ile nyumba kwamba irudi kwa mwanamke, lakini kwa sababu hii ni familia walioana kwenye ndoa, ikabidi kesi iende mahakamani.
Walipokuwa wakioana ile nyumba ilikuwa imeshajengwa. Sasa nisikilize OCD.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Huyu mama hawezi akazungumza uongo. Unaweza ukamwona tu hata kwenye sura, hata malaika wananiambia huyu mama hawezi akasema uongo. Sasa nataka hilo ulishughulikie. Kama ile nyumba ilijengwa kabla hawajaoana, maana yake mwenye haki ya hiyo nyumba ni huyo mama marehemu. Mimi nyumba niliyojenga kabla sijaoa ni nyumba yangu, sio ya mke wangu. Hata wewe mali uliyoipata kabla hujaoa ni ya kwako.
Unaweza ukaamua ukampa mshikaji akakaa nayo. Sasa huyo mama, kama kwa maana nyingine huyo askari aliolewa.
Mheshimiwa Rais, mgogoro ulipofika hatua hiyo, ndio Mheshimiwa Rais.
Nisikilize OCD, nataka ushughulikie hii issue.
Nimekusoma Mheshimiwa.
Nani hii Mashishanga, ufuatilie hii issue, nataka imalizwe. Mama na wewe nimeshakusikia. Fuatilia hii issue. Ana cheo gani yule askari? Ni kopro. Basi fuatilia hii issue, iko chini yako. Kila mwenye haki apate haki yake. Kama haki ni ya huyu mama na hati yake anayo, maana yake nyumba ni ya huyu mama, anatakiwa yule kopro apishe aende akapange. Hati unayo wewe mama? Iko wapi mama hati? Iko kwenye mkopo na umeshaikopea wewe. Haya, wewe ifiche tu, usije ukaijua wakaifata. Kwa hiyo unasikia OCD, shughulikia hili kwa kuwa fair. Wala usipendelee mtu. Huyu mama singesafiri huko kote kuja kulalamika hapa. Umenielewa OCD? Haya. Utafuatilia nani? Inspector nani? Utafuatilia alafu nipate majibu. Mkuranga oye!